Naam, asante sana ndugu watazamaji wa Bimaba TV, huko nami mkali wako Msati aka Baba la Baba. Baadhi ya wengi wanapenda kuniita Vasco Timaida kama jina la utani. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia vipindi vyetu, usisahau kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata mwanyama yetu kila siku. Bana, leo nimekubana na mwanangu wa Fahida hapa, mwanangu wa Konki kabisa kwa niaba ya kujadili baadhi ya vitu fulani fulani, kama jinsi unavyoelewa mwenyewe. Vipi hali bro?
Poa.
Mambo vipi?
Safi.
Kama kaa.
Kawaida sana.
Unaitwa nani?
Mimi na majina mengi.
Una majina mengi. Na mimi nahitaji kwanza moja tu ambao unajua kwamba hii ndio jina langu ambao washabiki wengi wanapenda kulisikia sana.
Oh. Jina maarufu kabisa Merove.
Unaitwa Merove.
Ndio.
Lingine?
Ese. Kwa majina yangu yanatokana na vipaji.
Ya, ndio maana nimeuliza kwamba nahitaji nipate hata majina yako kidogo ya vipaji vyako, ina maana ambavyo unavyo.
Ya kwenye mpira watu wananiita Iniesta, Milito, Thiago Alcantara. Yapo kibao wanangu kwenye mpira huko.
Au sio? Ya, tukiangalia vizuri umesema kwamba unapata majina, yani majina yako yana tofauti na vipaji ambavyo unavyo. Hivi unaweza kutuambia kwamba una vipaji vingapi ndani ya mwili wako?
Mimi na vipaji viwili.
Kipi na kipi?
Na kipaji cha mpira na kipaji cha kuigiza.
I see.
Ndio.
Mbona mwanangu we Konki, mbona upo sawa kabisa. Tukiangalia kwa hapa kwetu kempu, tukiangalia vipaji vya kuigiza pamoja na vya movie pamoja na vya mpira ni vipaji ambavyo vinawapa watu sana hela. Hivi ni kitu gani sana hususa sana? Mbona una vipaji vingi ambavyo kazi yako ya mpira? Unaweza kutuambia nini kuhusiana na kazi yako ya mpira?
Ase, mpira ni mchezo niliwahi kupenda sana katika maisha yangu. Yaani katika michezo ambayo mimi naipenda katika maisha ni mpira.
Ni mpira.
Ndio.
Yaani mpira ndio kitu ambacho japokuwa umejiingiza kwenye sanaa lakini mpira ndio kipaumbele chako.
Ase, mimi na mpira samaki na maji.
Au sio?
Yeah.
Unatumia kwenye timu gani hapa kambi?
Mimi nacheza kwenye timu ya Feba.
Feba.
Ndio.
Ile ambayo ilitandikwa bao 2-1 na
Acha kukumbushia shapita na Baraka Mosa.
na timu gani tena ile? Na Baraka Mosa, si ndio?
Wabovu wale wametupiga.
Unajua ni kitu ambacho nilishangaa sana kuhusiana na timu ya Baraka Mosa kuwapiga nyie, kwa sababu si jambo rahisi. Hivyo tukwambia kwamba ni sababu ilikuwa ni hipi sana mpaka mtokee kujaziwa goli 2-1.
Unajua timu yetu kidogo tuko kwenye shida. Tulikuwa tuna mazoezi. Kwa hiyo ilivyokuja ligi ikawa kama vile sisi ndio tunasuka. Kwa hiyo tulipoanza kujitafuta tukawa tumechelewa. Kwa hiyo mpaka tumeenda kuingia kwenye ligi tupo nyuma sana kimazoezi.
Na tukiangalia ina maana kwenye nani hii mlikuwa mfanye zoezi,
Yaani wachezaji walikuwa mitini mwanangu.
walikuwa wametulia. Na kwa nini watulie wakati walikuwa wanajua kwamba hicho ndio kipaji chenu na unajua kabisa mpira ndio kipaji changu, muda wote au saa yote kitu kinaweza ikaja? Kwa hiyo mlishindwa kujiandaa mapema.
Kujiandaa kwetu pia kulikuwa kuna changamoto ya vifaa vya mazoezi.
Vifaa.
Unajua kamati ilikuwa bado haijakamilika. Kwa hiyo wale watu wa kununua vifaa vya mazoezi walikuwa hawajapatikana. Kwa hiyo ikabidi wachezaji wapumzike, wakae manyumbani. Ila kuna wale ambao walikuwa wanajiongeza, anaweza akaenda kwenye timu fulani akapiga zoezi, ikawa ndio hivyo.
Okay. Na hivi mmebaki na mechi ngapi nyie?
Sisi tuna mechi moja, tuna Makabe ambayo hiyo ndio tunaipigia hesabu.
Makabe.
Ndio.
Hivi una imani kabisa Makabe utaipiga?
Ase. Hakuna anaenda kwenye vita kwamba anaenda kushindwa.
Au sio?
Matokeo ni mengine, lakini nina imani maana hiyo ndio mechi yetu ya kufa na kupona.
Okay.
Tusiposhinda hiyo tumebaki.
Ina maana hiyo ndio mechi yenu ya kufa na kupona. Ina maana mkipigwa hapo mnabaki. Na vipi unaweza kuambia nini mashabiki wako kutokana na mechi ambayo itakuja hapo kesho ya wewe pamoja na nani tena?
Na Makabe.
Na Makabe.
Mashabiki wa Feba Espoir nataka niwape tumaini kwamba kwa sasa hivi tumejitolea kwa mali na hali kwamba hiyo mechi lazima, yani kwetu tunasema ushindi ni lazima, kwa sababu hiyo ndio mechi ya kufa na kupona. Kwa hiyo wawe na imani kwamba ushindi ni lazima, tupate pointi 3 na ni lazima tuvuke kwenye stage ya makundi.
Na kuna kitu kingine ambacho nataka niulizie, kitu ambacho nataka niongee kidogo. Hivi kwenye maisha yako ni mtu gani ambao waga unamkubali sana na pindi ambapo ukimuona ama siku muda ambao ukiongea naye unajisikia faraja sana ndani ya nafsi yako?
Sasa mimi katika maisha yangu mimi na watu wengi sana nawapenda sana tu.
Au sio? Nahitaji mmoja.
Wengine wataona kama nimewabagua.
No. Unajua kwenye maisha kuna kupenda. Unaweza kusema kwamba mimi nampendaga baba yangu lakini ana 3%. Nampendaga mama yangu ana 2%. Nampendaga mama fulani ana asilimia kadhaa. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ambaye anaweza kuwa na asilimia zaidi ya wenzie. Ndio maana nimeuliza hivi ni mtu gani ambaye wewe kama wewe unaona anakuwa na asilimia za juu kidogo kuzidi wenzie?
Wataka kunigombanisha na watu.
Mimi sikukumbanishi, ni jambo tu la kujadili 1 2 3. Si unajua tena baba.
Mimi na brother yangu mmoja ambaye tumekuwa kama wana. Hata ule brother mara nyingine unakuwa haupo.
Naona kitu kimeita hicho.
Sasa kwanza ndio mwenyewe kwa hapa lazima kwanza nimpokee.
Au sio? Pokea simu mwanangu tusikie sauti.
Hapa lazima kwanza nimpokee. Utanisamea bure.
Hamna shida.
Hello my rich man.
What's up, G? How's it going?
Kidogo kidogo brother, niambie.
Da, tupo ndugu yangu, meshaja.
Tunajitafuta kaka, si unajua tena?
Kweli kujitafuta muhimu au sio?
Ndio. Mmeamkaje huko USA? Kwanza bado usiku. Upo macho muda huu?
Da, ya niko macho ndugu yangu, umeona nisilale bila kuwajulia kwa hali huko, sinaelewa tena.
Mungu akubariki sana kaka.
Kwa hiyo ndo huyo.
Ase ndo kakangu ambaye nilikuwa nakwambia.
Kwa hiyo ndo mtu ambaye unamkubali kwenye maisha yako.
Huyu anaitwa Ndale wa Ndale, ila anataka sasa kujiita Hansi.
Ansi.
Hansi.
Ansi Kanumba ama Ansi nani?
Majina yanafanana bro.
Ni Ansi gani yeye sasa?
Yeye ni Hansi kama Hansi.
Yeye ni Ansi kama Ansi, sio Ansi Kanumba.
Hajakopi jina.
Hajakopi. Sababu siku hizi vijana wanakopi majina mengi, na nilivyoangalia tu Ansi nikasema Ansi mbona kama Kanumba hivi ndo alikuwa na hilo jina, lakini pia umeniambia kwamba ni Ansi kivyake yeye, au sio?
Hamna. Hata Kanumba alivyozaliwa alikuta wengine wanajiita Hansi. Kirasi alikuwepo kabla ya Kanumba.
Kwa nataka kuniambia kwamba brother alikuwa mbele ya Kanumba.
Yeye ni mdogo wa Kanumba, lakini na yeye anaitwa Hansi. Ila majina kabisa ya kitofu tunasema anaitwa Ndale wa Ndale.
Ndale wa Ndale. Ya, na brother anafanya kazi gani? Kazi gani ambayo anajihusisha sana? Kwa sababu tukiangalia Ansi ni kajina ka usta kama jinsi umesema jina lake la ukoo anaitwa Ndale wa Ndale, lakini umesema kwamba jina lingine anaitwa Ansi. Tukiangalia Ansi ni kajina ka usta kidogo. Hivyo unaweza kutuambia kwamba anafanya kazi gani ka usta hivi?
Brother na kazi nyingi.
Kina explain mwenyewe, lakini asikupe shida jamangu, maana naona kama imekupigia simu upo kwenye interview au si?
Na lazima nipokee simu yako bro.
Maybe naweza nika explain mwenyewe hapo kidogo watu wakaelewa hapo kitu gani nafanya.
Ya ndio kitu ambacho tunataka tujue kwamba ni kitu gani ambacho unajihusisha, kwa sababu jina la Ndaro ni jina la ukoo, Ndale ni jina la ukoo, lakini Ansi nafikiri kwamba itakuwa ni jina la ustaa.
Ndale wa Ndale.
Hivyo unaweza kutuambia kwamba ni kitu gani ambacho unahusisha nacho kama ustaa wako?
Mimi kwenye maisha sio star, lakini ni kijana nimejaliwa kuwapata mapacha, right? Na wanangu wapo huku.
Mambo ya network.
Network inaona kama inazingua.
Mtandao.
Au sio?
Afrika ni hatari.
Afrika ni hatari. Unaonaje? Amesema kwamba kama yeye sio star, lakini aliwahi kupata watoto kama jinsi nilivyomuelewa. Nafikiri kwamba watoto wake ndo watakuwa mastar. Au sio?
Ndio, ana watoto mapacha wawili na ujumla na watoto watatu. Alianza kuzaa mapacha kisha mwingine mmoja akafuatia.
Au sio?
Naona amepiga tena.
Ya, bado. Nakusikia mkurugenzi.
Ya, nafikiri unanisikia sahihi.
Yaani nimekubamba kabisa.
Ya, ko Hans kama Hans ni jina, unajua mi babangu mzazi anaitwa Ndale and then ni mtu alinipa jina la Ndale. So I feel proud about that na nahitaji kulitumikia vema jina lake.
Unyama. Okay.
Na Hans kama Hans, babangu mimi alikuwa ni mtu mkubwa sana. Na alikuwa ni mtu ambaye ana connection za mbali sana bro, you can never know. Babangu ndo mtu alofungua kambi ya Lugufu kama unaisikiaga.
Okay.
I mean, so ana watu wengi ambao wanamfahamu, a lot of person ambao wanamjua. So baba yeye kama kambi ya Lugufu, watu wa Lugufu wanapandaga kidete na kusema kwamba kambi ilikatwa vizuri, ilikatwa hivi. Ile ni kitu ambayo imetoka kwenye kichwa cha baba yangu bro, you know. And kitu pekee ambacho sababu ya mimi kuitwa Hans, siku ambayo nazaliwa ilikuwa ni siku ambayo babangu amekuja kutembelewa na mfadhili wake kutoka nje ya nchi kidogo Tanzania.
Okay.
So alikuwa ametokea Ujerumani, sawa.
Okay.
Na huyo rafiki yake alikuwa anaitwa Hans. So alivyofikaga, alifika kipindi mimi nazaliwa, and then akasema kwa nini ndugu yangu usinipe huyu kijana, ni akawa kama kumbukumbu yangu, you know. Yeah, na sio mimi tu, ila ndugu zangu wote ambao tumezaliwa nao, kila mtu ana jina la mfadhili wa baba. Nina ndugu yangu ambaye anaitwa Sumani Ndale, but unaweza kumuona anaitwa Gracious, na ndugu yangu anaitwa Mise Ndale, lakini anaitwa Francis, you know.
Okay.
Ko iko hivyo. So mimi sijakopi jina, but ni vile tu nilipewa jina na mtu mwenye heshima ambaye alimuweka baba kuwepo.
Ah, okay. Ah, nimekuelewa na nimekusikia pia, lakini pia na kuna kitu ambacho kidogo kimenichanganya kwa sababu tukiangalia kama jinsi ulivyoongea na mshikaji hapo ukasema kwamba wewe unafuatiliwa sehemu nyingi nyingi sana. Tukiangalia kina Davido wanakufuatilia. Hivyo wanakufuatilia kwenye kazi zipi? Kwenye picha tu ambazo unazituma ama kuna kazi ambazo wanakufuatilia?
Bro, unajua nini?
Yep.
Kwenye maisha kila mtu ana njia ambayo anaweza kujibrand, right?
Hiyo ni kweli kabisa.
Ya, na kwenye hata naweza nikakupa mfano kwenye Instagram yako unaweza ukawa uko low followers au ukawa na followers wadogo but ukaweza kufanya mambo makubwa ambayo watu wengine wasijue. Ndio maana ile kitu anakuambiaga invisible things or invisible eyes, right?
Okay.
So mimi sio kwamba nasema kwamba ni kitu nafanya hiki nafanya hiki, no bro. Sasa hii Davido yuko na sherehe hapa New York, atakuwa na sherehe hapa US New York majistadi tu hapa mwezi huu ambao tumeuanza leo, na ni kitu kama alituma invitation. So wewe hata pia wewe pia ukihitaji naweza nikakutumia hiyo link alonitumia, and then ukaclick ukakata tiketi. So it's not easy bro kupata tiketi ya mtu kama Davido, right? From Nigeria it's not easy bro. Alafu Davido sio Nigeria, kitu ambacho sisi ambacho hatukijui like Africans.
Ah, okay.
Najua Davido ni Marekani bro.
Ni nani?
Yeah. Ni Marekani Davido, alizaliwa hapa US, amekulia hapa, lakini wazazi wake ndo watu kutoka nje.
Marekani.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba Davido si Mnigeria, ni Marekani?
Yeah, for true.
Why?
Huo ni nafikiri wewe unafahamu Davido, unaweza ukamfuatilia historia yake, jinsi alivyozaliwa, alizaliwa wapi, umeona?
Yep.
So then mwisho wa yote nafikiri utakuja kuniambia kwamba nimekuambia kitu ambacho ni ukweli. Kwa hiyo yule ni Marekani bro, sio Mnigeria. Lakini ni mtu business yake alipengi sana Niger nyumbani, umeona, kwa sababu Waafrika siku zote tunasema nyumbani ni bora kuliko ugenini, au si?
Ah, okay.
Yeah.
Yeah, mimi nimefurahi sana afu chochote nimependa sana gisi tumepiga ma story, gisi tumebonga moja mbili tatu. Pia nimependa kwa kutuambia ukweli kuhusiana na hali yako ama na Mr. Msanii kongwe kabisa, msanii mahuhuri sana Davido, na kutupa ukweli kwamba Davido si Nigeria, ni Marekani. Nimependa sana bro.
Hata usiwaze ndugu yangu, sema nini, mpe huyo kijana simu kwanza, mmalizane naye huyo, maana nina ugomvi naye kidogo, si unaelewa tena, undugu lazima kutikisana.
Maunyama bwana.
Sio mbaya. Okay, kama kifu ulivyomsikia alivyozungumza kwamba ndio hivyo, na nafikiri kwamba umemwelewa. Kidogo tu turudi kwa Meroven. Vipi?
Poa, umemsikia brother alivyoongea. Kwa hiyo yeye yuko hivyo.
Ah.
Na ndo mtu nikwambia nampenda, ni kakaangu.
Yes.
Lakini wakati mwingine unakuwa kama vile sisi ni washikaji.
Yaani mnakuwa kama washikaji washikaji.
Huwezi ukaelewa kama ni mkubwa na mdogo wanaongea. Tunakuwa kama washikaji kwa sababu umwana umekuwa mwingi sana.
Au sio?
Ndio.
Neno moja basi kwake.
Bro, I love you.
Moja kwake.
Nakupenda sana kakaangu.
Unapenda sana.
Ndio.
Yaani ni mtu ambaye unamkubali.
Sana.
Au sio?
Ni mtu ambaye ananisogeza.
Bwana. Sina mengi ya ziada. Mimi nilikuwa mkali wako Msati aka Baba la Baba. Bwana, ndugu watazamaji wa Bimamba TV. Mimi ni mkali wako Msati aka Baba la Baba. Jina la utani baadhi ya wengi wanapenda kuniita Vasco Maida. Kwa hiyo ukiniita hivyo kwa niaba ya kutania, tutaendana nayo tu, tutatania, sio mbaya. Lakini pia kauli mbiu ambayo unazoea sana kuizungumza, ukisinzia stendi basi ujue bisi ndio hiyo itakuacha. Na kama upendi kuache basi kumbuka kushare na kucomment pia na kusubscribe ili kupata maonyama yetu kila siku. Nyuma ya kamera si mwingine ni Toto Janja. Sina mengi ya kubonga, sina mengi ya kulonga, wacha nikwambie tu ciao.